Maimartha ameibua hii story hapa kuhusiana na hawa wachekeshaji ambao sasa hivi wana ugomvi mzito kweli kweli. Sasa hivi wana ugomvi mzito kweli kweli. Vita mastaa bwana, kila siku linaisha ya hawa, inaibuka nyingine. So kuna hii vita ambayo ni ya Tina Rogart pamoja na Asma Majed. Hawa watu bwana, sasa hivi unaambiwa ni wanagombana kweli kweli, na Tina aliweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story kwamba huyu mwanadada Asma ni mchawi, kwamba mzuri mzuri ila za ndani kachawi. Kwamba mzuri mzuri ila za ndani kachawi. Sasa ukipita hata kwenye ukurasa wa Instagram wa Rita utakuta posti ambazo anaposti. Kuna posti hivi ambayo anataniana na Mama Chanja kwamba Mama Chanja anamwambia he, kumbe wachawi wana grow hivi, kumbe wachawi wanapata mafanikio hivi, kumbe wachawi sijui nini nini, unajua zile. Na Asma akawa anamwambia Mama Chanja, nitakuroga mimi, mimi tena uchawi wangu ni wa hali ya juu. Na hata pia kwenye posti mbalimbali za Asma, comment za watu utakuwa unasikia anaambiwa kuwa wewe ni mchawi na nini, lakini anakubali na kusema ndio mimi mchawi, nataka na wewe nikupe. So hapa Maimartha bwana ameweza kuliingilia kati na amepiga simu hapa kwa mwanadada Tina, lakini pia amepiga simu kwa Asma, amepiga simu kwa wote na kuzungumza nao kuhusiana na hilo sakata la ugomvi wao, na nadhani tumsikilize hapo Maimartha akizungumza nao.
Umeona unavyorushwa roho?
Na nani?
He, sina Mama Chanja na Asma.
Oh, mimi mbona sijawahi kurushwa roho na mwanadamu jamani.
He, wewe uchawi wa Asma uliujuaje?
Jamani, mimi amani mambo siyataji. Sasa kuongelea watu ambao kwenye maisha yangu mimi nilishawatoa.
Jamani, Tina Rogart maneno ushataka, ndio maana ukaweka Insta story. Asa kwani waganga wake wako wapi? Maana jamani haya mambo.
Sijui.
Maana nasikia Asma alikuwa anaishi kwako kabisa. Nasikia umesema eti anaroga. Ehe. Alivyohama kwako alikuwaga Tina?
Haki ya Mungu.
Kwani tatizo lenu ni nini? Na wote mlikuwa cheka tu jamani.
Mimi bwana sina shida na mtu jamani. Wewe tangu mmenijua mimi nishakuwa na shida na mtu. Na kama na shida kwa nini iwe mtu fulani na isiwe mwingine?
Wanasema kwani Asma amekufanyia nini? Mbona mlikuwaga marafiki? Eh?
Mbona sasa sorry, sijawahi kuandika jina la mtu yoyote.
He, watu wameuisha.
Haya mambo yaishe, tumwachie muda, muda utaongea. Aliyezaliwa kuwa star atakuwa, mwenye kipaji ataonekana, aliyeloga atajulikana, asiyelogwa kila mtu atajulikana. Tujipe muda.
Eh?
Ila tu watu wajiulize kwa nini huyo mtu ndo azungumziwe hivyo, kwa nini sio mwingine, kwa sababu watu wako wengi kwenye hiyo tasnia. Ehe, kwa hiyo kila kitu kinawezekana.
Eh. Jamani, naomba msameheane Tina we na Asma, mlikuwa kama mnataka kufanana.
Mimi sijagombana na mtu, sina shida na mtu, hajanikosea mtu, hamna mtu nimegombana naye. Yaani watu wanaongea tu mambo ambayo hayajui, mimi sijagombana na mtu yoyote kwenye maisha yangu.
He, asa mbona mnarushana roho hivyo?
Sawa, maisha yanabadilika, unapunguza watu, unaweka watu kwenye sehemu zao, hivyo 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 hivyo. Kwa hiyo as long as tunaishi, mambo mengine mimi sihitaki jamani, sihitaki, sihitaki, sihitaki.
He, yaani kwa hiyo ukaamua umpunguze Asma, mlikuwa mnalala wote, mnaamka wote. Yaani kabla ya Mama Chanja ulikuwa wewe Tina Rogart. Sasa mmegombania nini sasa hivi? Hamtaki hata kuonana. Tina, Tina, mnarushana roho.
Kuonana na nani? Kuonana na nani?
Sina Asma Majid jamani.
Hapana jamani, kuna majina ukiyataja huku unashtua mizimu ukiyataja.
Imebidi nimpigie Asma jamani, nimsikilize naye kwa upande wake aseme huu uchawi kaanza lini? Maskini ya Mungu, mi hata siamini kenye kadogo.
Kama ambavyo tunataka kumsikiliza Gachi akaja akaandika kwamba kuzidiwa nyota kunauma sana, tatizo nyota. Asma Baluza mji wako huu, Mungu kaamua kukunyoshea mama mkono. Mama mimi nakupenda bwana, achana na visokorogwinyo, visabengo, viroho papo. Ukweli usemwe, Asma ni mzuri na shepu analo. Na alijuaje kama Asma ni mchawi? Alijuaje? Alienda kumchungulia akashindwa ama? Huyu anasema wewe ni mwanamuziki, utakiwi kuegemea upande wowote, weka balance. Anasema msanii ni mfanyabiashara, keep moving. Huyu anasema kabisa. Huyu anasema Gachi, wewe hustahili kwenye hili, huijui kesho yako. Oho, jichanganye tu. Unataka kiki kwa Asma eti? Anasema litakukuta jambo, jifunze kukaa kimya. Huyu anasema Gachi una kielele sana dada, sijui ni msanii gani wewe. Hata wewe ilizidiwa nyota na Yami, naogopa kwenda Oysterbay. Huyu anasema ana nyimbo gani huyu? Anajulikana kwa nani? Anajulikana kama mdangaji tu. Kwa sababu kwamba Gachi, kama wewe ulivyozidiwa nyota na Yami, Gachi unajishushia hadhi binti, kuingilia ugomvi usiokuhusu. Huyu hapa anasemaje huyu? Anasema unajishushia hadhi binti kuingilia ugomvi usiokuhusu. Huu utakuwa ni ushamba binti, kila sehemu unataka ujipe umuhimu. Hayo angefanya mama Chanja labda kidogo, hata mtu hawezi kushangaa. Ila we binti unapenda kiki alafu nyota huna. Kwa Yami ya kwamba nyota huna, kwa Yami yakakukuta, na hata ukwenda mjini jua tu we binti nyota huna, pia jiheshimu basi. Ulianza kwa Zuchu ila wapi? Alafu unatutakaga mashabiki zako eti tukupende kwa lipi? So hapo watu wamemshambulia kweli kweli huyu Gachi. Huyu anasema Tina Mswahili sana. Angalia mtu unaishi na mtu akija bwana wako unamkalisha nje, baadaye unamfukuza. Anaenda kuishi kwa mama Chanja. Anasema Mungu sio mwanadamu. Asma amemzidi kitu, amemzidi kila kitu huyo Tina. Tina Mswahili kwa kila mtu, hakuna mtu anagombana naye, na huo ndio ukweli. Huyu akaja akasema mashoga wa mjini sina mimi. Mashoga wa mjini sina mimi, watoto wangu ndio mashoga zangu na pesa na kazi yangu. Full stop. Sitaki ekaeka mimi. Wivu kwamba sitaki ekaeka mimi. Wivu wivu tu mwenzie kamzidi, anasema mchawi. Na wewe karoge uwe kama yeye. Huyu dada shetani sana. Watu kama hawa nawachukia sana. Asma tamba mwaya. Kwanza una nyota. Huyu akaja akasema kumbe hata mimi alinikuta. Huyu anasema huyu Mswahili alafu ana hasira hata kwa magrupu yake ya maombi yani. Huyu akaja akasema kwamba hadi magrupu ya maombi akili zipo hovyo. Huyu anasema kwamba usipoingia kusali anakuleftisha, alafu hataki kukosolewa. Mpumbavu sana huyo Tina. Huyu anasema kwamba kachawi kale, alijuaje mwenzie kuwa ni mchawi? Alienda kumroga akashindwa. Do, hapa watu wamemshambulia kweli kweli Tina.